Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammilu, ewe uliyejifunika funika, qumil laila illa qalila, simama usiku isipokuwa kidogo. Nisfahu au inqus minhu qalila, simama nusu ya usiku au punguza kidogo, au zid alaihi, au zidisha kidogo. Waratili alqur'ana tartila, na uisome Qur'an katika kisimamo chako kwa tartili. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi tutakupa kauli nzito. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'a wa aqwamu qila, hakika ya amali za usiku zinakitika zaidi moyoni, na maneno yanayosemwa usiku yanabakia athari yake, yanakuwa ni maneno aqwam. Inna laka fi nahari sabhan tawila, sababu nyingine ya kuambiwa usimame usiku, mchana una mahangaiko mengi, kwa hiyo usiku ndo utakuwa una faragha nzuri. Wadhkur isma rabbika watabattal ilaihi tabtila, na katika wakati huo wa usiku litaje sana jina la Mola wako na umtegemee kikamilifu, jitupe kwake Allah kikamilifu. Rabbul mashriqi wal maghrib, Allah ni Bwana wa mashariki na magharibi, ndiye aliyemiliki ulimwengu mzima. La ilaha illa huwa, hapana mola wa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Fattakhidhhu wakila, basi mfanye Allah awe ndo wakili wako. Wasbir ala ma yaqulun, navumilia sana juu ya wanayoyasema. Wahjurhum hajran jamila, na wapuuze mpuuzo mzuri. Wadharni walmukadhibin, niache mimi na hawa wenye kukadhibisha. Ni sawa sawa na kusema wakadhibishaji niachie mwenyewe. Uli naamati, hawa ni watu wenye neema, kwa hiyo neema ndo inawapa batara. Wamahilhum qalila, wapururie kidogo, usiwapize, usiwaombee kuangamizwa, wapururie kidogo, wache wastarehe kidogo. Inna ladaina ankalan wa jahima, hakika mbele yetu, yani huku kwenye maisha ya akhira, kuna adhabu tofauti tofauti na moto wa jahim. Wa taaman dha ghussatin, na chakula chenye kukereketa kibaya. Wa adhaban alima, na kuna adhabu zenye maumivu makubwa. Yote yameandaliwa kwa wakadhibishaji hayo, lakini sio kwenye dunia hii. Watayapata hayo wakadhibishaji, yauma tarjuful ardu wal jibalu, siku ya Kiyama ambayo itatikiswa milima, ardhi na milima yake. Wakanatil jibalu kathiban mahila, na milima itakuwa kama vumbi jepesi linalopeperuka na upepo. Inna arsalna ilaikum rasula, hakika sisi tumekutumieni mtume. Shahidan alaikum, atakuwa ni shahidi kwenu. Kama arsalna ila firauna rasula, kama tulivyotuma kwa Firauni mtume. Faasa firaunu rasula, Firauni yeye alimuasi mtume tuliyemtuma kwake. Na nyinyi tumekutumieni mtume, munamuasi mtume tuliyemtuma kwenu. Sasa Firauni fa akhadhnahu akhdhan wabila, tulimuadhibu adhabu mbaya, na nyinyi ndo mnachokitafuta, mnataka muadhibiwe adhabu mbaya. Fakaifa tattaquna in kafartum, mtasalimika vipi mkikufuru? Yauman yaj'alu alwildana shiba, siku ambayo itawafanya vijana wawe na uzee, wawe na mvi. As-samau munfatirun bihi, mbingu zitapasuka kwa tukio la Kiyama. Kana waaduhu maf'ula, haya yote ameahidi Allah na ahadi zake Allah zinatekelezwa tu. Hatani. Inna hadhihi tadhkira, Qur'ani na aya zake ni mawaidha kwenu. Faman shaa attakhadha ila rabbihi sabila, anayetaka kwa kupitia hii Qur'ani ashike njia salama ya kumrejesha kwa Mola wake. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llail, hakika Mola wako anajua kuwa unasimama karibu ya thuluthi mbili za usiku. Wa thuluthahu, na siku nyingine unasimama thuluthi moja. Wa nisfahu, siku nyingine nusu. Wa thuluthahu, siku nyingine thuluthi moja. Wa taifatun min alladhina ma'ak, unafanya hivyo wewe na kundi la watu walio pamoja nawe. Wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahara, Allah ameukadiria usiku na mambo yake na mchana na mambo yake. Alima an lan tuhsuhu fataba alaikum, alipotoa agizo la kuutumia usiku alijua hamudu kuendelea kuutumia usiku siku zote, kwa hiyo amekupunguzieni. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, kuanzia sasa someni Qur'ani kiasi kinachowezekana. Alima an sayakunu minkum marda, amekupunguzieni kwa sababu anajua wengine kati yenu watakuwa wagonjwa, hawatoweza kusimama usiku na ugonjwa. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah, na amejua pia kuna wengine watakuwa ni wasafiri, wanasafiri katika ardhi kwa kutafuta fadhila za Allah, riziki za halali. Si rahisi kusafiri alafu ukasimama usiku. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillahi, alijua wengine watakuwa wako katika jihadi, wanapambana kwa ajili ya dini ya Allah. Si rahisi kuwa vitani alafu ukafanya qiyamu laili. Sasa amekupunguzieni sasa hivi kwamba msiache moja kwa moja, lakini faqra'u ma tayassara minhu, pateni muda katika usiku musome Qur'ani kiasi kitachowezekanwa. Wa aqimu salata wa atu zakata, simamisheni na sala na mtoe zaka. Wa aqridu llaha qardan hasana, na mumkopeshe Allah mkopesho mzuri. Wama tuqaddimu li anfusikum, na chochote mutachojitangulizia kwa ajili ya nafsi zenu, min khairin, katika kheri, tajiduhu inda Allah, mtakikuta hicho mbele ya Allah hakipotei. Tena mtakikuta, sio mtakikuta tu kama kilivyo, huwa khairan wa a'zama ajra, mtakikuta kikiwa kiko bora zaidi na malipo yake makubwa kuliko thamani ya kitu mlichotoa. Wastaghfirullaha, na muombeni Allah msamaha. Inna Allaha ghafurun rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa rehema. Tulikuwa tuna deni hilo la kuipitia yote Suratul Muzammil. Leo tunaingia sura nyingine. Tunasoma leo Suratul Jinni. Kwa mpangilio wa mashaf ni sura ya 73. Suratul Jinni makiyatun. Suratul Jinni nayo ni sura ya Maka, iliteremshwa Maka. Wa hiya tualiju usul al-aqidati al-islamiyya, inaongelea misingi ya aqida ya Kiislamu. Sura hii misingi ya aqida ya Uislamu, alwahdaniya, Mungu ni mmoja tu aliyepweke, hana mshirika. Arrisala, msingi mwingine wa akida ya Kiislamu ni utume. Allah ana utaratibu tangu ilipoanza dunia, ulimwengu wa wanadamu, analeta mitume wake.
Uislamu unaamini hivyo. Msingi mwingine wa akida ya Uislamu, alba'th wal jazaa. Leo tupo duniani, lakini kuna siku ya kufufuliwa na kulipwa tulichokifanya duniani, na huo pia ni katika misingi ya akida ya Uislamu. Wa mihwaru surati, lakini pointi kuu ya sura, mada kuu ya sura, yaduru haula aljinni, inaenda kusimulia habari za majini. Wama yataallaqu bihim, na yale yanayofungamana na majini, min umurin khassa, ambayo ni mambo mahsusi yaliyo kwenye ulimwengu wao. Sura inazungumzia mambo mahsusi kwa ajili ya majini. Badaan min istimaihim lilqurani, imeanza sura kusimulia habari za majini pale waliposikiliza Qur'ani kwa mara ya kwanza. Walisikia Qur'ani inasomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mara ya kwanza. Ila dukhulihim fil imani, aya zikaendelea kusimulia baada ya kusikia hizo aya za Qur'ani, zikawasukuma waingie kwenye imani, wakamwamini huyo mtume waliyemsikia. Waqad tanawalat sura, na inazungumzia sura hii baadh al-anba'i al-ajiba, baadhi ya habari za ajabu. Sura hii inazungumzia baadhi ya habari za ajabu al-khassati bihim, habari ambazo ni mahsusi kwa majini tu. Kuna habari za ajabu lakini kwenye ulimwengu wa majini zinazungumziwa kwenye hii sura. Kama zipi? Kastiraqihim lisami, kama vile walivyokuwa wametega maeneo wanasikiliza, anayesikilizwa hana habari. Istiraku ni wizi, kuiba. Yani wamesikiliza kwa kuibia ibia bila ya anayesikilizwa kujua. Na anayesikilizwa ni Mtume, alikuwa anasoma Qur'ani, na majini walipopita eneo hilo wakasikia kisomo, wakakaa, wakaambizana, nyamazeni, msifanye zogo. Wakasikiliza kwa utulivu kabisa na mazingatio. Baada ya kuzingatia ndo walipotoka hapo wakafanya maamuzi ya kusilimu. Kwa hiyo hii ni habari ya ajabu kwenye ulimwengu wa wanadamu, lakini ndo Allah ameisimulia kwa mtume na mtume awasomee waumini kuwa kitu hichi kimetokea. Majini walikuwa na khushui na adabu walipoisikia Qur'ani, lakini wanadamu ndo kwanza wanampiga mawe anayewasomea Qur'ani, ndo kwanza wanamtukana anayewasomea Qur'ani. Kwa hiyo majini wana rekodi nzuri. Waramihim bishuhubi almuhriqa. Habari nyingine ya ajabu inayohusu majini ni kwamba wanarembewa kwa vimondo, wanarembewa kwa vimondo vya moto ambavyo vikiwapiga wanaungua, wanateketea. Wa itlaihim ala baadhi al-asrari al-ghaibiyya. Habari nyingine humu mahsusi inayowahusu majini ni kule kwenda kwao kusikiliza habari za ghaibu kwenye maeneo ambayo zamani walikuwa wanakaa kuzisikiliza. Jambo hili kwa binadamu haliwezekani, lakini wao majini walikuwa wanafanya. Ila ghairi dhalika min al-akhbari almuthira, pamoja na mambo mengi yanayopatikana kwenye aya za sura hii katika habari za kusisimua. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa mwanzo wake sura hii tukufu bilikhbari an istimai fariqin min aljinni lilqurani. Aya za mwanzo zimeanza kusimulia habari ya kusikiliza kwa majini Qurani. Majini walienda pahala kuisikiliza Qurani. Wa taathurihim bima fihi, na aya hizo zinazungumzia kuathirika kwao majini hao kwa kile kilichomo ndani ya Qur'ani baada ya kuizingatia.
Min rawati albayani, Qur'ani imepangika vizuri lugha yake. Lugha yake ina athari ukiisikiliza. Hata amanu bihi, mpaka majini wakaiamini Qur'ani. Faura istimaihi, baada ya kuisikia tu, hawakusema tukajadili kwanza tufanye vikao. Baada ya kuisikia tu waliathirika na wakavutiwa nayo wakasilimu. Wada'u qaumahum ila al-imani, baada ya wao walioisikia Qur'ani kusilimu, walipotoka hapo walikwenda kuwalingania wenzao, watu wao kwenye miji yao, wakawalingania waamini. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi waman yu'min bi rabbih fala yakhafu faamanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada ila akhiri al-ayati. Thumma intaqalat lilhadithi an tamjidihim wa tanzihihim lillahi jalla wa ala. Baada ya hapo topic ya aya, topic ya somo la kusikiliza majini Qur'ani ikageuka, Allah akatusimulia mazungumzo ya majini hao yaliyojiri baada ya kuisikia Qur'ani, an tamjidihim wa tanzihihim lillahi, walimtukuza Allah na wakamtakasa Allah azza wa jalla baada ya kusikia Qur'ani ilivyomtukuza na kumtakasa. Wa ifraduhum lahu bil ibada, halafu wakafanya maamuzi ya kusema kuanzia sasa tutamwabudu Allah peke yake, walan nushirika birabbina ahada, katu kamwe hatutamshirikisha Mola wetu na yoyote. Ni maamuzi waliyafanya hapo hapo. Watasfihihim liman ja'ala lillahi waladan, halafu majini hawa cha kushangaza, baada ya kuisikia Qur'ani walikuwa wana imani potofu kabla ya kuisikia Qur'ani, lakini baada ya kuisikia na kuifahamu Qur'ani wakamfanya yule aliyewahubiria upuuzi wamfanye mpuuzi, yule aliyewahubiria upumbavu wakamfanya mpumbavu ambaye ni shaitani. Kawapa kwa muda mrefu dhana ya kwamba Allah ana mtoto, na wao walikuwa wanaamini hivyo, lakini walipoisikia Qur'ani vizuri wakamfanya aliyewapa somo hilo huko nyuma alikuwa ni mpumbavu. Wakasema wa annahu ta'ala jaddu rabbina, kumbe hakika ya Allah aliyetukuka Mola wetu mtukufu, matakhadha sahibatan wala walada, hana mtoto wala hana mke wala hana mtoto. Wa annahu kana yaqulu safihuna, hiyo ndo tasfihi. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, yule mpumbavu wetu alikuwa anasema maneno ya ovyo kumbe kuhusu Allah. Thumma tahaddathat suratu, halafu sura ikasimlia an istiraqi ljinni lissam'i, jinsi majini walivyovizia, waliposikiliza kwa kuvizia, wameiba usikizi. Wa ihatati samai bilharasi min almalaika, pia majini hawa wamezungumzia jinsi mbingu ilivyokuwa imejazwa ulinzi wa malaika. Mbingu waliziona zimebadilika, maeneo waliokuwa wamezoea kufika wakayaona hayafikiki, sababu wakawa hawaijui. Lakini yote haya maswali yao walipata jawabu baada ya kuisikia ile Qurani. Wa irsali shubahi ala aljinni baada bi'thati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mabadiliko walioyaona majini walikuwa wanarembewa kwa vimondo baada ya mtume kupewa utume sallallahu alayhi wasallam. Wa taajubihim min hadha alhadath algharibi, pia si aya za sura hii Zimesimulia jinsi majini walivyoshangazwa, walivyostaajabishwa na matukio haya ya ghafla, mabadiliko ambayo zamani hayakuwepo, walikuja kuyaona kipindi hichi. Wanasimulia majini kama Allah alivyonukuu, wa anna lamasna samaa, sisi tulikuwa tunaenda mbinguni miaka mingi tu tunafanya hivyo. Fawajadnaha, lakini siku hizi tumeikuta mbingu, muliat harasan shadidan wa shuhuba, imejazwa walinzi wakali na wana silaha za vimondo. Wa anna, na sisi, kunna naqudu minha maqaida lisam'i, kwa muda mrefu zamani tulikuwa tunakaa maeneo fulani kwa ajili ya kusikiliza maongezi ya malaika kwenye vikao vyao vya juu. Tulikuwa kuna maeneo tukikaa tunasikia yanayozungumzwa huko. Faman yastami alana, cha ajabu mabadiliko tunayoyaona, anayekwenda kusikiliza siku hizi, yajid lahu shihaban rasada, anakuta kimondo kinamuandama, harudi, haponi. Yote hayo yamesimuliwa kwenye sura hii. Thumma tahaddathat, halafu ikasimulia asuratu, sura hii, an inqisami ljinni ila fariqaini, majini nao wamegawanyika makundi mawili. Majini kama majini wamegawanyika kiitikadi makundi mawili, mu'minin wa kafirin. Kuna majini waumini na kuna majini makafiri. Wa maala kulli min alfariqaini, pia aya zimesimulia mafikio ya kila moja katika hayo makundi mawili. Majini waumini watalipwa nini na majini makafiri watalipwa nini? Aya zinasema wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, hakika katika sisi majini wako Waislamu na wako waasi walioachana na Uislamu. Faman aslama faulaika taharrau rashada, ama wanaosilimu wamejichagulia uongofu na mafanikio. Wa amma alqasituna, ama wanaokengeuka wakakataa kusilimu, fakanu li jahannama hataba, hawa watakuwa ni kuni za jahannam. Kwa hiyo na wao Waislamu wataenda peponi na makafiri wao wanaenda motoni. Thumma intakalat lilhadithi an da'wati rasuli, thumma intakalat lilhadithi an da'wati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alafu aya zikabadilisha maudhui, zikazungumzia dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa anilittifati ljinni haulahu, na jinsi majini walivyoikubali dawa ya Mtume, wameikubali. Hina samiuhu, pale walipomsikia, yatlu lqurana, anaisoma Qurani. Majini walipomsikia Mtume anaisoma Qurani, waliikubali dawa yake. Wala mwenyewe Mtume hakuwa akijua kuwa anasikilizwa na viumbe wengi asiowaona, lakini wao walipomsikia walikuwa na utulivu, wakawa na mazingatio na wakafahamu kilichokuwa kinazungumzwa na wakakubaliana nacho. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, aliposimama mja wa Allah anamwabudu Mola wake, kadu yakununa alaihi libada, majini walikuwa wanakaribia wamwangukie. Yani mtu aliyekuwa haoni anachuchumia kwa mwenzake. Sasa walioko mbele uzito unakuwa mkubwa kwa wanaosukumwa na walioko huku nyuma. Kwa hiyo kadu yakununa alaihi libada, walikaribia kwa ile kusongamana kwao, kila mmoja kutaka kuwa karibu wamwangukie, waanguke eneo alipo. Qala qul, sema ewe Mtume, innama ad'u rabbi, mimi ninamwabudu Bwana wangu, wala ushiriku bihi ahada, mimi Mola wangu simshirikishi na chochote. Thumma amarat rasul alayhi salam, alafu aya za sura hii zikamuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam bi an yulina istislamahu, autangaze Uislamu wake, asijifiche, ajiweke wazi. Wa khudu'ahu, Na pia atangaze unyenyekevu wake lillahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajisalimishe kwa Allah na awe mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayufaridahu jalla wa ala, na ameamrishwa mtume ampwekeshe Allah mwenye utukufu na cheo, biikhlasi lamali, kwa kufanya amali zake kwa ikhlasi. Anachokifanya akifanye kutoka moyoni mwake, anamfanyia Allah. Wa an yatabarraa min alhauli wa an yatabarraa min alhiwali watiwali, ajiepushe mbali sana na vile ambavyo vinafanywa na watu wasiojielewa, kufanya jambo kwa hila. Unafanya jambo zuri lakini umekusudia maovu au baya, au unafanya jambo zuri lakini unakusudia sifa kwa watu, ujipaishe, ujikweze. Kaambiwa afanye mambo yake kwa ikhlasi, iwe ni kwa ajili ya Allah, si kwa sababu nyingineyo. Qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada qul inni la amliku lakum darran wala rashada qul inni lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Wa khutimat suratul karima, na imemalizwa sura hii tukufu bibayani ikhtisasi llahi jalla wa ala, kwa kubainisha uteuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala bimaarifati lghaib. Ikhtisasi llahi ni ule umakhsusi. Umakhsusi yani hili jambo makhsusi kwa fulani, au hichi kitu makhsusi kwa ajili fulani. Kwa hiyo ikhtisasullahi ni kule kuwa Allah mwenyewe peke yake ndiye muhusika jalla wa ala, ambaye ni mtukufu na aliye wa juu kwa cheo, bimaarifati lghaibi, katika suala la kujua ghaibu. Kujua ghaibu ni specialization ya Allah mwenyewe peke yake, hakuna mwingine anayejua ghaibu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna mtu anajua jambo la ghaib, labda Allah kamjulisha, lakini hakuna kiumbe anayejua ghaibu. Wa ihatatihi biilmi jamii ma fil kainati, pia Allah suala la kujua yaliyomo ulimwenguni yote ni specialization yake, ni Allah peke yake ndo anayejua vilivyomo ulimwenguni vyote, mbinguni na ardhini, hakuna mwingine mwenye uwezo huo. Kwa hiyo Allah ndo anayejua ghaib na Allah ndiye anayejua siri za ulimwengu. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Kwa muhtasari, hayo ndiyo yaliyomo katika Suratul Jinni ambayo tutaanza kupitia aya zake taratibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, au mwenye mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Qul, sema ewe Mtume, uhiya ilayya, mimi nimepewa wahi, nimeagizwa, nimefunuliwa maelezo, annahu, kwamba istamaa nafaru min aljinni, walisikiliza Qur'ani kundi kubwa la majini. Anaposema uhiya ilayya, maana yake yeye mwenyewe hata hakuwa anajua, kajua baada ya uko kupewa wahi, kuambiwa. Ulipokuwa unasoma mahala fulani, walihudhuria majini wengi kukusikiliza. Sasa wewe waambie, wasimulie watu wako. Qul, sema, uhiya ilayya, nimepewa maagizo, nimefunuliwa wahi, annahu istamaa nafaru min aljinni, kwamba hii Qur'ani waliisikiliza majini wengi, kundi kubwa la majini. Wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, kwa hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, Tumesikia kisomo cha ajabu. Wamekaa mahala inaposomwa Qur'ani, wakaweka utulivu, wakaisikiliza kwa mazingatio. Walipoondoka hapo, waliporudi kwenye familia zao na miji yao, huko ndo walikowaambia wenzao sasa, inna sami'na Qur'anan ajaba, tunakotokea tumesikia kisomo cha ajabu. Yahdi ila rushdi, kisomo hicho kinamuelekeza mwenye kukisikiliza kwenye uongofu. Yaani ukisikiliza hiyo unanyooka tu. Tumesikia kisomo cha ajabu kinaelekeza kwenye uongofu. Faamanna bihi, kwa hiyo sisi wenzenu tulosikia tumeamini, tunawanasihi na nyinyi wenzetu muamini. Faamanna bihi, sisi tumeiamini Qur'ani. Walan nushrika birabbina ahada, na kuanzia sasa tunaachana na mambo yote ya shirki. Hawa hawakushikiwa upanga, hawakutumiliwa nguvu, hawakufatwa mijini kwao, hawakufatwa majumbani mwao, wamepita wakasikia. Na kwa sababu nyoyo zao ziko huru, wakakaa kwa utulivu, wakazingatia. Baada ya kufahamu kilichokuwa kinazungumzwa, reaction yake wakafanya maamuzi. Faamanna bihi, tumeiamini Qur'ani, walan nushrika birabbina ahada, na katu kuanzia sasa hatutamshirikisha Mola wetu na yoyote. Wa annahu, na kumbe tulivyofahamu baada ya kusikia hicho kisomo, taala jaddu rabbina, dhati ya Mola wetu ni tukufu. Mola wetu ametukuka mno. Walikuwa wanamfahamu sivyo kwa muda mrefu sana wa maisha yao, lakini waliposikiliza tu hicho kisomo wakaja na ufahamu huu, kumbe ametukuka sana Bwana wetu. Matakhadha sahibatan wala walada, hana mke wala hana mtoto. Na wao majini kwa muda mrefu walikuwa wanayo hii nadharia ya kwamba Allah ana mtoto au ana watoto, na mwenye watoto bila shaka huwa kawapata kwa mke wake. Walipoisikia Qur'ani vile na kuizingatia, wakasema kumbe Mola wetu ni mtukufu sana, kinyume na tulivyokuwa tunamuelewa. Hana mke wala hana mtoto. Wa annahu, na pia tumefahamu kwamba kana yakulu safihuna ala Allahi shatata, huyu mpumbavu wetu alikuwa anatuambia maneno ya ovyo. Shatata ni maneno ambayo hayana mbele wala nyuma, hata ukiyazingatia hayakupi maana. Wa anna, na sisi, dhananna, tulikuwa tunadhani kabla ya kusikiliza hiyo Qur'ani. Wa anna, na sisi majini, dhananna, tulikuwa tunadhani, allan taqula al-insu wal-jinnu ala Allahi kadhiba, tulikuwa tunadhania binadamu yoyote na jini yoyote hawezi kusema uongo upande wa Allah, hawezi kumzulia Allah uongo. Kwa hiyo mtu akisema Mungu kanituma, madam keshatajwa Mungu au Allah kanituma, ukishamtaja Allah, yule anayemfahamu Allah, anayemuogopa Allah, anaamini huwezi kusema uongo kwamba wewe hukutumwa. Madam umesema nimetumwa, umetumwa kweli. Walikuwa wana uhakika majini watachoambiwa chochote kuhusu Mungu kikatokana na jini au na binadamu, wao walikuwa wanachukulia kweli tu. Mungu kasema sawa, kwa sababu Mungu ni mkubwa na wanamheshimu. Sasa nasema kwa muda mrefu tulikuwa tunadhania haya maneno yote tunayoyasikia kwa mashehe wa kijini na mashehe wa kibinadamu, tulikuwa tunadhania 100% ni kweli, kwa sababu viumbe hawa hawawezi kusema uongo jambo la Mungu. Hawa ni viumbe watukufu, ni makhalifa wa Allah.
Kwa hiyo akisema hili la Mungu, sisi tulikuwa tunaamini tu. Kumbe wengine bwana hawako sawa, wengine wapigaji tu. Majini walikuwa wanaamini chochote wanachokisikia kwa binadamu au kwa jini kinachohusu Allah, walikuwa wanadhania ni kweli, kwa sababu binadamu na jini hawawezi kumzulia uongo Allah. Wa annahu kana rijalun minal insi, na pia kwa uzoefu wao majini hawa wanasema kwa muda mrefu kuna wanaume wazima wa kibinadamu, yaudhuna birijalin minal jinni, wanataka ulinzi kwa wanaume wa kijini. Yani mtu anatafuta pengine kwa gharama, anatozwa pesa nyingi, tunakuuzia kifaa hichi kitendea kazi, kitakusaidia kwenye biashara zako. Anaamini jini ni mlinzi wa biashara zake, jini ni mlinzi wa kiambo chake. Kwa hiyo kuna wanaume wengi wa kibinadamu huwa wanahitaji ulinzi ili wajisikie wako salama, lazima watafute ulinzi kwa wanaume wa kijini. Lakini majini wenyewe wanasema fazaduhum rahaqa, majini wakikubali hiyo tenda kwa wanadamu wanawazidishia tabu tu. Masharti yao kuwamiliki na kuwatuma ni magumu. Kwa hiyo binadamu mwenyewe anatafuta matatizo magumu, atapewa masharti na ajikomiti aseme niko tayari kuyatekeleza. Haya yote yamo kwenye hii sura, inshallah tuzipitie aya zake taratibu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul uhiya ilayya, sema ewe mtume, nimepewa wahi. Annahu istama'a nafarun minal jinni, kuwa hii Qur'ani imesikilizwa na kundi kubwa la majini. Qul ya Muhammadun liqaumik, ewe Muhammad waambie watu wako, binadamu wenzako, jamaa zako. Qul ya Muhammadun liqaumik, qul ya Muhammadun liqaumik, ewe Muhammad waambie watu wako. Inna rabbi auha ilayya, hakika ya Mola wangu ameniletea wahi, maagizo kutoka mbinguni, akanifahamisha kwamba anna jama'atan minal jinni, kwamba kuna kundi kubwa, timu kubwa ya majini, istama'u litilawati lilqur'ani, wametega mahala wakasikiliza wakati ninaisoma Qur'ani. Mtume alikuwa akisoma Qur'ani kwenye swala zake za usiku, hunyanyua sauti kidogo, hasomi tu kimya kimya, ananyanyua sauti. Na kwa sababu ya utulivu wa usiku, mtu anayepita nje ya nyumba yake anaweza akasikia anachokisema. Kama tulipita kwenye Suratul Mudaththir, kama tuna kumbukumbu bado, alikuwa yuko nyumbani kwake Mtume anaswali swala zake za usiku, na katika swala anakunjuka sana katika kisomo Mtume, anasoma sura ndefu. Kwenye sura ile tukaambiwa kapita Walid ibn Mughira, adui yake kafiri, kando ya nyumba, kamsikia anasema sema, kajisogeza kabana mahala, akasikiliza mwanzo mpaka mwisho. Alipotoka ndo akenda kwa jamaa zake akayasema aliyoyasema, laqad sami'tu anifan kalaman min Muhammadin, au laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalama ma hiya bikalami insin wala jinni. Huko ninakotokea nimesikia kutoka kwa Muhammad maneno hayo, wallahi si maneno ya binadamu yoyote wala si maneno ya jini. Akayasifu kama tulivyoelezea. Na hawa majini walitokezewa na chansi kama hiyo, coincidentally, Wamepita wakamsikia anasoma. Majini nao wana movement zao humu mitaani mitaani mwetu. Inawezekana humu msikitini wamo, na sio inawezekana wanakuwemo. Majumbani mwetu wanapita pita, nje mpaka ndani. Ona? Sasa wamepita na safari zao wakasikia kisomo. Na wao huwa wana uongozi wao, wakifatana hawafatani kiholela holela tu. Pengine gang leader, kiongozi wao wa msafara wa kundi, kaambia ansitu, nyamazeni. Wananyamaza. Kuna nini? Sikilizeni vitu hivi. Wakasikiliza kwa umakini mkubwa. Kilichojiri hapa yeye mtume hana habari nacho, kaja kuambiwa baadaye, ndo maneno haya, Muhammad, waambie watu wako wanakusumbua sana. Mbona wenzao majini ambao wanaonekana wakorofi, wao walikuwa wana adabu kwenye hii Qur'ani, walikaa wakaisikiliza kwa umakini na utulivu, wakanyamazishana. Kwa nini binadamu wanasumbua? Qul, sema, ya Muhammadun, ewe Muhammad, liqaumika, kuwaambia watu wako, inna rabbi auha ilayya, hakika Mola wangu amenifunulia wahi, anna jama'atan min aljinni, hakika kuna timu ya majini, istama'u litilawati lilquran, walikaa wakasikiliza kisomo changu cha Qur'ani. Mimi najisomea mwenyewe, wao wakakaa wakasikiliza. Faamanu bihi, majini wao wameamini walipoisikia na kuifahamu. Wasadakuhu, halafu wakasadiki yale maelezo yake yaliyomo ndani yake. Wa aslamu, na wakaamua kusilimu. Aliyesoma Qur'ani yote hayo hayajui kama yametokea mpaka alipoambiwa, waambie watu wako kuna tukio limetokea. Uliposoma Qur'ani walipita majini, wakanyamazishana, wakatulizanishana, wakasikiliza mpaka mwisho ulipomaliza. Baada ya kuzingatia walichokisikia, faamanu bihi, wakaiamini Qur'ani, wasaddaquhu, wakaisadiki maagizo yaliyomo ndani yake, wa aslamu, wakafanya maamuzi ya kusilimu. Na walipotoka hapo wakenda kwa jamaa zao wakawalingania wasilimu. Binadamu hawana hivyo, anasomewa kwa msisitizo, katoa macho, anasikiliza, akitoka kayacha hapo hapo, hakufahamu chochote wala hachukui hatua yoyote. Lakini majini walifanya hivi. Faqalu, walipofika kwa jamaa zao wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, jamani ndugu zetu tunakotokea tumesikia Qur'ani ya ajabu. Faqalu, wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ai, maana yake faqalu liqaumihim, majini hawa waliosikiliza Qur'ani walikwenda kuambia watu wao kwenye familia zao, vijiji vyao, miji yao. Hina rajau ilaihim, waliporudi kwa watu wao huko. Hapa walikuwa wako safarini tu kwenye mizunguko yao ya kawaida. Waliporudi kwao wakawaambia watu wao, inna sami'na qur'anan ajaba, sisi huko tunakotokea tumesikiliza au tumesikia kisomo cha ajabu. Muathiran, kisomo hicho kinaathiri moyoni, lazima utaathirika tu. Fi husni nidhamihi, kwa ule mpangilio mzuri wa lugha yake, lugha nyepesi inayoeleweka, yani unapenda kuisikiliza, huishi hamu. Imepangika vizuri kwa kweli na ina ujumbe mzito. Wa balaghati uslubihi, halafu balagha, fani za lugha hizo, ule mpangilio wake wa balagha uko vizuri sana Qur'ani hiyo. Wama hawahu min badi'i lhikami wal izati, na maudhui ya kisomo hicho kimefungamanisha, kimejumuisha hukmu zinazopendeza mno na mawaidha mazuri. Kuna hikma kwenye maneno yake na kuna mawaidha. Wa ajaba, na hili neno ajaba walilolisema, samina Qur'anan ajaba, tumesikia Qur'ani ya ajabu. Ajaba maana yake masdarun, ni chimbuko la neno, neno mama. Wa wasfun, na pia neno hili hili linakuwa ni wasifu wa kitu, kinasifiwa kitu, ajaba, kinavutia, kinapendeza. Lilmubalaghati, inaonyesha mubalagha, yani kukisifu kitu mpaka kwa kiwango chake cha juu cha mwisho. Tumesikia kitu cha ajabu, yani huyu jamaa ana maajabu. Neno ajabu yani ndo umesifu mtu mpaka kwenye kiwango cha juu kabisa, to the maximum possible extent. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, istamau ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, majini hawa walimsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa yaqra'u alqur'ana fi salati alfajri, alikuwa anasoma Qur'ani kwenye sala ya alfajiri. Na kama alikuwa anasoma Qur'ani kwenye sala ya alfajiri, bila shaka ni msikitini, yeye ndo imamu, anasalisha maamuma wake wengi tu, na sauti yake inakuwa ya juu, maamuma wote wanasikia. Kwa hiyo wanasema wanawachuoni wa tafsiri, ilikuwa ni swala ya alfajiri, bila shaka ni msikitini kwake pale Madinatul Munawwara, Masjidun Nabawi. Walam yashuru bihim, ye mtume wala hakuwa anajua kilichopo. Ye anajua anaongoza sala, anawaongoza maamuma wake. Majini wamepita kwenye sala ya asubuhi, hawakuwa na taarifa na kitu kama hichi kabla, wamepita tu wakakuta, wakasikia maneno yanasemwa. Walam yashur bihim, ye mwenyewe mtume hakujua kuwa kuna tukio hili limetokea pale. Wala bistimaihim, wala hakujua kuwa anasikilizwa na viumbe wengine asiyowaona. Yeye kaendelea na swala yake kama ada, anaswalisha. Wa innama akhbara bihi rasulu, wa innama ukhbira bihi rasulu biwasitati alwahyi, ujio wa majini hao na kusikiliza kwao amejulishwa mtume kwa kupitia wahi anayoteremshiwa. Ndo hizi aya za Qur'ani, kashushiwa aya akafahamishwa pamepita tukio hapa, we huna habari, lakini umepata washabiki wengi ambao hujawasajili, huwaelewi, wanakufagilia, wamekukubali. Wahai ndo ulomtaarifu, lakini mwenyewe alikuwa hajui. Yanasemwa hayo bidalili kaulihi, kwa dalili ya kauli ya Allah aliyomwambia mtume wake, qul, sema, uhiya ilayya, nimepewa wahi, annahu istamaa nafarun min aljinni, kwamba hii Qur'ani imesikilizwa na timu kubwa ya majini. Kuna kikundi kikubwa cha majini kimekuja kusikiliza Qur'ani. Wayuayiduhu ma qassahu Allahu ala nabiyihi fi surati al-Ahqaf. Hizi ni aya za suratul Jinni, lakini kuna aya nyingine zinasapoti aya hizi ambazo ziko katika suratul Ahqaf. Allah anasema, wa idh sarafna ilaika nafaran minal jinni yastami'una alquran. Kumbuka Muhammad, tulipokuchungia chungia kikundi kikubwa cha majini kikaja kwako kukusikiliza ukisoma Qur'ani. Wamekuja kukusikiliza kwa makini. Falamma hadaruhu, walipohudhuria hapo kwenye kisomo unaposoma, qalu ansitu, waliambizana nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Nidhamu ikawa ya hali ya juu, kimya. Majini kwa mazingira ya kawaida hata wakafanya fujo hatusikii sauti zao sisi, au kuna mtu akawasikia wanachonga huko mitaani, hatuwasikii. Lakini wao wenyewe kwenye ulimwengu wao wanafahamu nini disturbance, zogo nini. Wakaambizana ansitu, nyamazeni, wakanyamaza. Hata wangefanya fujo Mtume na masahaba wake wasingesikia. Hawa watu wako kwenye ulimwengu wao mwingine, wakikusudia kutufanyishia ndo tunaona athari ya kazi zao. Lakini katika mazingira ya kawaida tu wanapita humu, wanaenda na shughuli zao na safari zao, wala hatuwahisi. Lakini Qur'ani ndo imesimulia, falamma hadaruhu, walipohudhuria ulipo unaposoma, qalu ansitu, waliambizana nyamazeni, tulieni. Falamma qudiya, ilipomaliza Qur'ani yako, ulipokushamaliza kusoma, walau ila qaumihim mundhirin, wakaondoka hapo kurudi kwenye mitaa yao, miji yao, kwa jamaa zao, kuwaonya, kuwalingania. Wao wameathirika, wakaichukua taathira ile wakaipeleka kwa ndugu zao. Kwa hiyo na wao pia walikuwa wanafanya dawa, wanalinganiana. Sisi wenyewe wahusika tuloletewa mtume binadamu mwenzetu na kitabu tunacho, hatuathiriki kiasi hicho, lakini majini wanapokea na wakifahamu kitu wanakithamini kwa kukifanyia kazi, wanatumia. Hivi ndivyo ambavyo ilitokea. Wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alqur'ana, kumbuka Muhammad na uwakumbushe watu wako tulipokuchungia chungia kikundi cha majini kikaja kusikiliza Qur'ani. Falamma hadaruhu, walipohudhuria kwenye eneo la tukio unaposoma, qalu ansitu, waliambizana nyamazeni. Falamma qudiya, ilipomaliza Qur'ani, wallau ila qaumihim mundhirin, walienda kwa jamaa zao kuwaonya. Walgharadhu, lengo hasa na makusudio Allah kusema hivi, walgharadhu minhu, lengo hasa na makusudio, alikhbaru an istimai jinni, alikhbaru an istimai ljinni, tunapewa taarifa kwamba Qur'ani majini waliisikiliza na hawakuisikiliza kwa dharau, waliizingatia na athari yake waliamini na wakasilimu. Taubikhun wa taqri'un li Quraishi al-Arab, taarifa hii ilikuja kama kuwazodoa, kuwabeza wale makureshi wa Kiarabu. Wenzenu majini hapa hapa walikuwa na discipline, wamesikia, wamesilimu na wameenda kuwaonya jamaa zao. Nyie wanadamu, mbona mnafanya fujo? Na nyie ndo mmetukuzwa zaidi hata kuliko majini, mbona mnadharau? Kwa hiyo kusudio ni hilo. Kama nyinyi mnadharau Qur'ani, mnaipinga, mnaifanyia fujo, majini wenzenu hawako kama nyinyi. Majini wanakuwa wakorofi katika hali ya ujinga, lakini wakielimika wanaelimika kweli, na taathira ya kuelimika kwao inaonekana kwenye vitendo vyao, kwenye utendaji. Kama wazungu, tusema wazungu makafiri, na tabu kumlingania akasilimu papo hapo, lakini wana tabia ya kutokudharau. Ukimwambia jambo analiweka akilini, halafu anatumia muda mwingi kulifanyia utafiti, uchunguzi. Siku akijiridhisha, akiamua maamuzi yake, anakuwa ni mstaarabu, mwelekevu, kanyooka kuliko wengi waliotangulia. Kwa sababu wenzetu hawaendi tukibubusa bubusa, wanaenda na facts. Kwa hiyo anasoma, anafanya utafiti, anakusanya dondoo, halafu akijiridhisha kwamba haki iko hapa, akishikamana nayo anakuwa ni mtu wa haki kweli. Na majini ndo wako hivyo kweli, wakorofi, lakini mazingira yanakuwa yanasababishwa na mazingira ya ujinga. Ukorofi wao unasababishwa na mazingira ya ujinga. Wakielimika, wakifahamu jambo na wakalikubali, wanakuwa ni waaminifu sana na watekelezaji wa kile walichokikubali. Fi kaunihim tabatau anil iman, hawa makureshi wao Waarabu imani wanaipiga mateke, wanaichukia, wanajitenga nayo. Idh kanat aljinnu khairan minhum, kwa sura hii ya Waarabu wa Kikureishi na wale majini, Inaonyesha hawa majini ni bora zaidi kuliko wale Waarabu wa Kikureishi. Wa asra'u ila al-imani, na wale majini walikuwa wepesi zaidi kuikubali imani kuliko wanadamu wa Kikureishi. Fa innahum, hawa wao, min hini ma sami'u al-Qur'ana, hawa majini pale walipoisikia tu Qur'ani, ista'dhamuhu wa amanu bihi, waliitukuza, wasema hichi kitu kimenyoka, kitu kitukufu. Wa amanu bihi, na wakaiamini pale pale. Hawakusema turudi kwanza mjini kwa marais wetu tukaweke vikao tuijadili. Waliokuwepo mahala pa tukio waliizingatia wenyewe, wakaikubali pale pale na wakaiamini. Warajau ila qaumihim mundhirin, halafu wakarudi kwenye miji yao na mitaa yao, wao wakawa waonyaji, wakasaidia kazi ya mtume ya kufikisha dawa ya Allah. Na wao wakaenda wakawaambia ndugu zao, aminini, sisi tuliposikia tu tumeaminini. Bikhilafi al-arabi, majini hawa ni tofauti na Waarabu. Alladhina nazala bilisanihim, Waarabu hiyo Qur'ani imeshushwa kwa lugha yao, hakuna wasichokifahamu kwenye Qur'ani. Fa innahum kadhabu wastahzau, wameikadhibisha baada ya kuielewa, halafu wanaifanyia istihzai. Majini walipoisikia tu wamezingatia, wameamini, wakanufaika nayo. Waarabu Qur'ani imeshuka kwa lugha yao, wanafahamu kilichomo ndani yake cheusi na cheupe, halafu wakaamua kuikadhibisha na kuifanyia istihzai. Wahum ya'lamuna annahu kalamun mu'jiz, hali ya kuwa Waarabu kwa sababu iko kwenye lugha yao wanafahamu fika kwamba Qur'ani ni maneno ya kimiujiza, maneno yenye nguvu ambayo huwezi ukayakosoa ukayatilia batil, lakini bado pia wanayapinga. Wa anna Muhammadan, na hakika ya Waarabu wanajua kwamba huyu Muhammad ummiyun, Muhammad ni mtu wao, ndugu yao, mwana wao. Wanajua hajaenda shule yoyote kusoma, hawezi, hana ujuzi wa kusoma maandiko kwenye vitabu vilivyoandikwa. Hii Allah amemwandaa makusudi amwekee maneno yake moyoni, watu wasije wakasema huyu kasomeshwa na mtu fulani, maneno haya kapangiwa na fulani. Wanajua Waarabu kwamba ndugu yao huyu ummiyun, la yaqra'u wala yaktub, hajui kusoma palipoandikwa, wala mwenyewe maarifa alionayo kuyaandika hawezi. Wanajua kwamba anasema kimiujiza miujiza, maneno ambayo hayashindiki, yamenyooka, lakini bado wamempinga tu. Washatanu ma baina mawqifu lins wal jinni. Kwa hiyo hapa shekhe amefinalize kwa kusema hapa tunapata picha tofauti kabisa baina ya hawa majini na hawa binadamu. Kilichojengeka hapa kwenye simulizi za Allah tunapata picha tofauti kabisa, wapi na wapi nafasi walioshika majini kwenye tukio hili na nafasi ya wanadamu Makureshi na wengine sisi ambao sio Makureshi, Mabahasan na Mabahalawi na wengineo, tofauti kabisa. Reaction yetu kwenye Qur'ani katika kuisikia, kuizingatia, halafu kuipa thamani yake, tumepitwa na majini. Majini wameitendea haki Qur'ani. Qul, sema, uhiya ilayya, nimeagizwa au nimefunuliwa wahi, annahu, kwamba hii Qur'ani, annahu, kwamba istamaa nafarun min aljinni, hii Qur'ani wameisikiliza kundi kubwa la majini. Faqalu, na wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, wakasema kuambia watu wao, sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Yahdi ila rushdi, Qur'ani hiyo ya ajabu ni mwongozo tosha unaelekeza kwenye uongofu. Anayetaka kuongoka afungamane na maagizo ya Qur'ani. Yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Kwa hiyo sisi hatukutaka tusubiri amri ya nani wala nani, tuliposikia na kuifahamu, fa amanna bihi, tumeiamini Qur'ani.
Majini wanasema yahdi hadha alquranu ila alhaqi warashadi wassawabi fasaddaqna bihi. Hii Qur'ani inaelekeza kwenye haki, kwenye uongofu, inaelekeza kwa hala kulikonyooka, kuliko sawa. Ukitaka mafanikio yote wewe fuata Qur'ani tu. Fasaddaqna bihi, kwa kuielewa kwetu Qur'ani sisi tumeisadiki, tumekubaliana nayo moja kwa moja, na hakuna mtu atatutoa hapo. Tumeisadiki. Walan nushirika birabbina ahada. Tena baada ya kuisikia Qur'ani, walan wanasema ni harfu ya kukataa kwa sasa na muda wote ujao, at infinity, kamwe, katu, kuanzia sasa hatutomshirikisha Mola wetu na yoyote. Kabla ya hapo na wao walikuwa washirikina tu kama washirikina wengine, lakini walivyoielewa Qur'ani, walivyoielewa hadhi ya Rahmani, wanasema Mola wetu mtukufu sana, kuanzia sasa hatutomshirikisha na yoyote. Walan nushrika birabbina ahada, katu hatutomshirikisha Mola wetu na yoyote. Yani walan nauda ila ma kunna alaihi minashirki, kuanzia tulipoisikia Qur'ani sisi tumeamua haturudi tena kwenye tabia tuliyokuwa nayo ya ushirikina. Ushirikina tumeuacha pale pale baada ya kusikia Qur'ani. Walan nauda, katu hatutarudi, ila ma kunna alaihi, kwenye yale tuliyokuwa nayo, mila, dasturi, ibada, dini, itikadi, haturudii tena kwenye yale tuliyokuwa nayo minashirki, katika masala ya shirki. Sasa hivi tumemfahamu vizuri Mola wetu Muumba. Walan naj'ala lillahi sharikan, na wala hatutamjalia Allah mshirika. Allah yuko peke yake, ana mamlaka yake, hashirikiani na yoyote, hasaidiani na yoyote. Walan naj'ala lillahi sharikan, kamwe hatutamjalia Allah kuwa ana mshirika. Baada liyaumi, baada ya leo tuliposikia Qur'ani. Lan naj'ala lillahi sharikan baada alyaumi min khalqihi, kuanzia sasa, kuanzia leo hatutokubali kumjalia Allah anamshirika katika viumbe wake. Qala Al-Khazin, amesema mwanachuoni Al-Khazin kwenye aya hii, wa fil ayati dalilun, kwenye aya hii kuna dalili ala anna ulaika nafarun kanu mushrikin. Hii aya yenyewe inaashiria ilo kundi la majini lililosikiliza Qur'ani lilikuwa ni kundi la majini washirikina. Kilichowatoa kwenye shirki ni Qur'ani walioisikia na wakaifahamu positively. Sema kwa tulivyofahamu kuanzia sasa hivi tunabadilika. Hawa walikuwa wana msimamo, walikuwa wako wazuri tu, nyoyo zao ziko salama, walikosa ule mwongozo wa haki, lakini mwongozo wa haki ulipokuja nyoyoni wakaenda upande uliokuwa wa sawa. Wakaendelea kusema wa annahu ta'ala jaddu rabbina, wa annahu ta'ala jaddu rabbina, na kwa hakika imetukuka dhati ya Mola wetu. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, yani ta'ala ta'azamatu rabbina wa jalalihi, umetukuka ukubwa wa Mola wetu na utukufu wake. Mola wetu ni mkubwa na mtukufu kuliko chochote katika ulimwengu huu. Kwa dhati yake ni mkubwa na mtukufu. Sisi tulikuwa tunamuanda estimate, tunamfananisha na vitu vya ajabu ajabu, vidogo vidogo, dhaifu dhaifu. Mola wetu kumbe ni mkubwa na mtukufu. Pamoja na hayo, matakhadha sahibatan wala walada, yuko peke yake, hana mke, hana mtoto. Matakhadha sahibatan, hana mke, wala walada, wala hana mtoto. Laisa lahu zaujatun wala waladun, Mola wetu hana mke wala hana mtoto. Lianna zaujata, kwa sababu mke tutakhadhu lilhaja, mtu hutafuta mke kwa haja maalum. Hiyo haja inamsukuma yeye lazima awe na mke. Hasa Allah ana haja gani ya kuwa na mke? Na mwenye haja siku zote anakuwa ana mapungufu, ni mdhaifu, anataka kuungia kwenye udhaifu wake. Allah hana udhaifu, hana upungufu. Utamsifu vipi ana mke? Mwenye mtoto huwa anategemea kupata nguvu, msaada wakati wa uzee wake. Kuna siku mambo yanambadilikia, lakini Allah lili mmesikia nguvu zake zimepungua, anahitaji msaada wa wanawe, na yeye ndo yuko wa kudumu, yupo kabla ya kila kitu na yupo baada ya kuumba vitu, na ataendelea kuwepo baada ya kutoweka vitu alivyoviumba. Ana udhaifu gani mpaka ahitajie mke au awe na watoto? Kwa hiyo wamemuelewa vizuri Allah, wakasema hatutomshirikisha tena na yoyote kuanzia sasa. Walwaladu, na mtoto lilistinasi, mtoto kwenye mazingira ya viumbe anakuwa anahitajika kwa sababu ya kiliwazo cha mzazi na msaada atakapodhoofika. Lakini Allah hadhoofiki, hahitaji anis, mliwazi. Yeye yote yaliyomo ulimwenguni yanamtegemea yeye, hategemei chochote. Wallahu ta'ala munazzahun anin naqaisi, Allah mtukufu ametakasika na kila aina ya mapungufu walionayo viumbe. Allah hana kasoro yoyote, hana dosari yoyote, hajapungukiwa na kitu, hategemei kitu, mambo yake yanayamudu mwenyewe na anaendelea kuwepo, hatokufa. Yeye yupo daima. Kwa hivyo hizi sifa kwa muda mrefu viumbe walikuwa wanamtupia Allah subhanahu wa ta'ala, ana mtoto au ana watoto, alifanya kazi siku sita alafu akachoka akalala, kalala kabisa. Na watu wa dini nyingine ndo wanasema ile siku ya saba ambayo alikuwa kalala, kaumba kwa muda wa siku sita, akawa kachoka baada ya kazi ya kuumba, akapumzika. Sasa ile siku ambayo yeye alipumzika ndo wanayomuimbia Bwana, maana wanamchombeza, wanafikiri kila siku ile huwa analala anastarehe. Kwa ibada zao ni kumuimbia Bwana. Wanadamu na majini wanakuwa wana mapungufu katika ufahamu wa mambo. Kama hawakupata hidaya, muongozo kama huu wa wahi, wataendelea kuwa na kasoro hivyo hivyo mpaka wanaondoka nazo duniani. Hawa walikuwa wana mapungufu kama hayo kwa muda mrefu. Baada ya kuisikia Qur'ani na wakaizingatia, wakayatupilia mbali mapungufu yote waliokuwa nayo, wakanyooka moja kwa moja kwenye haki na wakaweka ahadi hawatorudi tena kwenye upumbavu kama ule waliokuwa nao. Tumalizie na hii aya moja, wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Majini hao wamesema, kumbe kwa muda mrefu huyu mpumbavu wetu. Safihi ni mtu mpumbavu ambaye hatumii akili yake vizuri, naona hana maarifa ya kutosha. Kwa hiyo anasema majini hawa, wa annahu kana yaqulu safihuna, na ni kwamba huyu mpumbavu wetu alikuwa anasema, na kwa muda mrefu tulikuwa tunaamini anachokisema. Alikuwa anasema ala Allahi, kuhusu Allah, shatata, mambo yasiyofanana naye, mambo ya ovyo, hayaingii katika mzani. Lakini tulikuwa tunayaamini kwa sababu tunamwamini yeye hasemi uongo, tulikuwa tunamwamini hamzulii Allah. Yani maana yake wa anna al-ahmaqa aljahila fina, yule mpumbavu na mjinga kwetu, kana yansibu ila Allahi ma la yaliqu, alikuwa anamnasibishia Allah mambo ambayo hafanani nayo. Yule mpumbavu wetu yule na mjinga wetu yule Kana yansibu ila Allahi, alikuwa anamnasibishia Allah ma la yaliqu bijalalihi, mambo ambayo hayafanani na utukufu wake, wa qudsiyatihi, na utakatifu wake. Wayaqulu qawlan shatata baidan anil haqi, alikuwa anasema maneno yasiyo vipimo, yako mbali sana na ukweli, yako mbali sana na haki. Wahada li'tidali, qala Mujahidun, wahada al-i'tidal, ameupwekesha ule ulinganifu. Al-i'tidali, kukiweka kitu mahala pake. Nasema wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Ina maana mbili wanaotafsiri watu. Safihuna, majini wasema kana yaqulu safihuna, alikuwa mpumbavu wetu anasema. Ina maana mbili. Maana ya kwanza, kila aliye mpumbavu katika sisi asiye na maarifa ya kutosha alikuwa anadhania hivyo, anamsemea uongo Allah na anamsifia sifa asizofanana nazo. Maana ya moja. Maana nyingine, safihuna inarejeshwa kwa Ibilisi. Maana yake majini asili yao ni Ibilisi, ndo baba wa majini wote. Na sisi binadamu asili yetu ni Adam, ndo sosi ya binadamu wote. Kwa hiyo akisema safihuna, wengine wanatafsiri ni Ibilisi, ndo baba wa majini. Alipokosea baba yetu Adam, alikuwa yeye na mkewe tu peponi. Ibilisi ndo akawashawishi wakafanya kosa. Allah akawaambia shukeni nyote, mtaishi ardhini hali ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo Adam kaja hapa na mkewe, na Allah kwa uwezo wake Ibilisi naye akamuumbia mkewe. Adam kazaa na majini wanazaliana. Kwa upande wa Adam kuna Waislamu na makafiri, wengine wananyoka, wengine wanapinda. Na kwa majini ni vivyo hivyo, wengine wananyoka, wengine wanapinda. Hali ndo hii wanayoisimulia hawa majini. Kwa hiyo hiyo safihuna ina maana mbili. Kila aliyesafihi miongoni mwetu alikuwa anasema mambo yasiyofanana. Moja. Nyingine anasema huyu kiongozi wetu huyu ambaye ndiye tumezalikana kutokana na yeye alikuwa anatupoteza, anatuambia maneno yasiyofanana. Qala Mujahid, amesema Mujahid, as-safihu, huyu safihi huwa Iblisu, ni Iblisi alayhi laanatullah. Daahum ila ibadati ghairi llah, ndiye anayewalingania wafuasi wake katika watoto wake majini na katika binadamu, anawalingania, anawapendezesha kuabudia visivyokuwa Allah. Kwa hiyo na hapo wakasema kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna zananna, na sisi tulikuwa tunadhani for so long, allan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, tulikuwa tunadhani majini na binadamu ni viumbe wanaomheshimu na wanamtambua Allah, wanalolisema lolote kuhusu Allah ni kweli. Hata na sisi maamuma wa kawaida tukikaa katika misikiti tukamsikiliza khatibu kwenye membari anatuhutubia, tunasema huyu ndo mcha Mungu wetu, analosema hapa lote kuntu ma qala albalozi fahuwa muwafaq, tunakubali tu, hatujui kwamba ana yake mengine anapachika, hatujui na kipimio hatuna. Hawa walipopata kipimio wakafahamu yote hayo, all over the sudden, mara moja wakafahamu na wakajua msimamo wa kuondoka nao na njia ya kupita. Wa anna dhananna, na sisi tulikuwa tunadhania, allan taqula al-insu wal jinnu, katu hawawezi kusema watu na majini, ala Allahi kadhiba, uongo kuhusu Allah. Tulikuwa tunadhania hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunawaamini sana majini na watu. Kila tunalolisikia kasema shekhe kwa niaba ya dini tunalikubali, ni kweli, ni kweli. Yani kunna nadhunnu, sisi tulikuwa tunadhani, Anna ahadan, hapana yoyote au yoyote kati ya viumbe hawa wawili watahiniwa, binadamu na majini, lan yukadhiba ala Allahi taala, kwa wanavyojifahamu na wanavyomfahamu muumbaji hawawezi kusema uongo kuhusu upande wa Allah. Tulikuwa tunadhania hivyo. La minal insi wala minal jinni, si upande wa watu wala upande wa majini. Tulikuwa tunadhani hawawezi kusema uongo. Fi nisbati sahibati walwaladi, kwenye yale masomo waliotusomesha kwa muda mrefu kwamba Allah anaye mke na anao watoto, au anaye mke na ana mtoto wake mwenyewe. Kila tukiambiwa tunaamini tu, madamu wamesema wajuzi wanawachuoni, tulikuwa tunaamini tu. Falamma sami'na hadha alqur'ana, lakini sisi tulipoisikia hii Qur'ani, wa amanna bihi, na tulipoiamini, alimna annahum kanu kadhibin, alimna annahum kanu kadhibun ala Allahi, tulijua kwamba hawa wanamzulia uongo wa Allah. Haya maneno yanasema tofauti na tunavyofundishwa. Unasoma Qur'ani, unaifahamu Qur'ani, kuna mambo yanakuwa maarufu yamezoeleka kwenye jamii. Ukiifahamu Qur'ani itakuelekeza haya maarufu yamezoeleka, lakini sio kilicho ndicho ni hiki. Asiyeifahamu Qur'ani asema kwani hawa wanaofanya hivi wapumbavu, wazee wetu kwani walikuwa hawajui? Ndio inabaki hivyo. Kama umefahamu Qur'ani inakuelekeza kwenye lililo sawa. Kwa hiyo wao walipoifahamu Qur'ani ndo wakajua kwamba kuna watu wanasema uongo kwenye dini, wanamzulia mpaka Mungu mwenyewe. Kama hili la kusema ana mtoto, ana mke, hili uongo. Tulipoisikia Qur'ani tumejua kumbe haya ni mambo ya kupachika pachika. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari amesema, wa innama ankara haulai nafar min aljinni an takuna alimat anna ahadan yatajarrau ala alkadhibi ala Allahi. Anasema si vinginevyo, hawa majini walioisikiliza Qur'ani walikuwa wanakataa kata kata kwamba upo uwezekano wa yoyote kati ya binadamu au jini kuwa na ujasiri wa kusema uongo kuhusu Allah. Kusema hakuna binadamu anaweza kusema uongo, Allah anatisha, tunamuogopa. Kwa hiyo wao walikata tu lolote analosema binadamu na lolote analosema jini kuhusu Allah litakuwa ni kweli, kwa sababu hawezi kuzua uongo kwa yule asiyestahiki kuzuliwa. Hawakujua kuwa wako ambao ni tenda yao hiyo kuzua uongo. Hili walilijua lamma sami'at alquran, timu hiyo ya majini ilipoisikia Qur'ani ndo wakajua kwamba wako wengine wana ujasiri mpaka kwenye dini ya kuzua mambo ambayo hayastahiki, tena mengine wanamzulia Allah mwenyewe. Liannahum, kwa sababu majini hawa, kabla an yasmauhu, kabla hawajaisikia hiyo Qur'ani, wa kabla an ya'lamu takdhiba Allahi lizaimina lillahi, na kabla hawajajua kuzuliwa kwa Allah kwa wale wanaodai madai yao ya uongo kuhusu Allah. As-sahabatu walwalad, wanamzulia Allah as-sahiba walwalad, wanamzulia Allah ana mke na ana mtoto. Sasa ukisema kwa mfano Isa mwana wa Mariamu ni mtoto pekee wa Mungu, unamwita Isa mwana wa Mariamu, alafu ukasema ni mtoto pekee wa Mungu. Mungu ana mtoto mmoja tu, ni Isa au Yesu. Si umemtukana Allah kwamba Allah alikuwa na mapenzi, alidanga na Mariamu, kachepuka, wakapata huyu mtoto wao mmoja. Si ndio inakuja na maana hiyo? Mama yake Mariamu, baba yake Allah. Unaiona hiyo picha? Sasa kwa mtu anayeheshima sana kwa Allah Atasema madamu hili jambo linahubiriwa na wakuu wa dini ni kweli, kwa sababu wakuu wa dini hawawezi kumzulia Allah. Kimantiki wewe unahukumu hivyo, lakini ukiupata ukweli kwa aya utajua kwamba hii ni uongo. Mariam ni kiumbe, Allah ni muumba, hawafanani. Kwa hiyo haiwezekani, hapana uwezekano wa muumba kufanya mapenzi na kiumbe wake mmoja halafu akazaa naye mtoto. Matusi hayo. Majini hawa ndo wamekuja kujua baada ya kuisikia Qur'ani, liannahum qabla an yasma'uhu, kabla hawajaisikia Qur'ani, wa kabla an ya'lamu takdhiba Allahi, na kabla hawajajua kuzuliwa Allah takdhiba Allahi lizaimin, jinsi Allah anavyowasuta hawa wenye kudai lillahi, kumdaia Allah asahibata walwalad, wanayemdaia ana mke na ana mtoto. Kanu, majini hawa kabla ya kusikia Qur'ani walikuwa yastahibuna anna iblisa sadiqun, walikuwa wanadhani na wanafanya kwa yakini kwamba Iblisi baba yao anayoyasema yote ni kweli. Akiwaambia hivi wanamkubalia, akiwaambia hivi wanamkubalia. Falamma sami'u alqur'ana, lakini walipoisikia Qur'ani, aiqanu annahu kana kadhiban, majini hawa walikuwa wanayakini kwamba baba yao huyo alikuwa muongo, anawapoteza. Walipoisikia Qur'ani, aiqanu, waliyakinisha annahu kana kadhiban fi dhalika, baba yao huyu alikuwa ni muongo kwenye dai hilo. Fasamauhu safihan, ndo maana wakamwita safihuna, huyu mchizi wetu, huyu mpumbavu wetu alikuwa anatuambia uongo bwana, anazua uongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa leo inshallah tuweke hapo, muda umekuwa mrefu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, sema ewe Muhammad, uhiya ilayya, nimepewa wahi, annahu istamaa nafarun minal jinni, hii Qur'ani ilisikilizwa na kundi la majini. Faqalu, walipoondoka katika kusikiliza wakaenda wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, sisi ndugu zetu tumesikia Qur'ani ya ajabu. Yahdi ila rushdi, inaelekeza kwenye uongofu. Faamanna bihi, kwa hivyo sisi Qur'ani tumeiamini, tumeikubali. Walan nushrika birabbina ahada, na kamwe kuanzia sasa hatutamshirikisha Mola wetu na yoyote. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina, na kwa hakika umekwenda mno utukufu wa Mola wetu, Mola wetu mtukufu sana. Matakhadha sahibatan wala walada, hajajifanyia mke wala hana mtoto. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, na kwamba huyu mpumbavu wetu alikuwa anasema maneno ya ovyo kuhusu Allah, hayafanani na Allah. Wa anna dhananna, na sisi tulikuwa tunadhani, allan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba, hakuna jini yoyote na binadamu yoyote atakayemzulia uongo Allah. Ndio maana wanaposema watu na majini kuhusu Allah tulikuwa tunawaamini tu, naamini huyu ni kweli kwa sababu hawezi kumzulia Allah. Kumbe wako wanaomzulia, na hiyo ni tenda wamechukua, wanasema uongo. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa leo tunaweka hapo.
Maalima, assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullah.
Kaya tatu za leo na maswali mengi, lakini ni mawili.
Hebu tuweke kesho inshallah. Kesho nitasomesha kidogo nijibu maswali. Yaandike usije ukayasahau. Sasa hivi jua lishasonga na mambo mengine nafuatilia. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Alahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.